Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu. Rais William Ruto anaendelea kupata shinikizo zaidi kutoka kwa Wakenya kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri baada ya kutoa ahadi kufanya hivyo kwenye hotuba yake Ijumaa. Ila siku chache baadaye hakuna mabadiliko yoyote, huku maswali yakiulizwa iwapo ahadi ya rais ilikuwa ahadi hewa. Ripota wetu Philip Oluoch anaarifu.
Rais William Ruto anaendelea kupata shinikizo zaidi kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri. Hii ikiwa moja ya hoja ambayo Wakenya wanaendelea kusisitiza ili kuboresha hali ya utendakazi wa serikali yake. Akizungumza na wanahabari katika ikulu ya Nairobi, Rais aliahidi mabadiliko ya mara moja baada ya mazungumzo hayo, ikiwemo mabadiliko katika baraza la mawaziri.
The cabinet that I have maybe could have done better, right? And I am going to do a soul searching on how we need to move forward.
Shinikizo hizi zinatokana na maandamano ya kupinga mswada wa fedha ambayo yalishuhudiwa nchini kwa zaidi ya wiki 2 yakiongozwa na vijana wa kizazi cha Gen Z ambao walipinga vikali pendekezo katika mswada huo wa kuongeza kodi zaidi kwa Wakenya, huku wakisuta serikali kwa ubadhirifu na utumiaji mbaya wa pesa za umma na kutaka serikali kuweka mikakati ya kupunguza gharama ya matumizi badala ya kuongeza kodi zaidi. Kutokana na shinikizo hizo, Rais William Ruto alitarajiwa wiki jana kutangaza mabadiliko katika baraza lake la mawaziri wakati alipohutubia taifa kutangaza baadhi ya mabadiliko ambayo amefanya kupunguza gharama ya matumizi na kuboresha utendakazi. Matamanio ambayo hakuwafikia, huku akiwacha Wakenya na maswali mengi, kwani aliahidi hapo awali kufanya mabadiliko hayo.
These measures will be followed by changes in government that I will be making shortly.
Hili linaibua maswali zaidi kama rais ni mkweli kwa ahadi zake za hivi punde za mabadiliko serikalini. Katika mkutano wake na mawaziri wiki jana, duru ziliarifu kwamba rais angeweza kupunguza mawaziri wake kutoka 22 hadi 15, huku wizara mbalimbali zikitarajiwa kuunganishwa, swala ambalo limebakia ngoja ngoja. Na vilevile mnamo Agosti mwaka jana, wakati rais aliwaalika waziri wake kutia sahihi kandarasi za utendakazi, aliwasuta baadhi hasa kuhusiana na utendakazi wao.
Many of you, the people I speak to, don't even know what is going on in your ministries or departments. You have very scanty information. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong.
Baadhi ya mawaziri ambao Wakenya wanaendelea kushinikiza rais kupiga kalamu ni waziri wa uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen, ambaye alishutumiwa vikali kwa hali duni ya uwanja wa ndege wa JKIA ambao ulikuwa ukivuja mara kwa mara uliponyesha, na pia ongezeko la ajali za barabarani nchini. Mwingine anayepata shutuma kama hizo ni waziri wa afya Susan Nakhumicha, ambaye anashutumiwa kushindwa kuipa mwelekeo wizara yake ya afya huku ikikumbwa na mgomo wa madaktari na wanagenzi. Naye waziri wa kilimo Mithika Linturi anasutwa kwa kashfa ya mbolea gushi ambayo wakulima waliuziwa mwakani na kukadiria hasara chungu nzima. Wengine ambao Wakenya wanaendelea kushinikiza rais kupiga kalamu ni pamoja na waziri wa kawi Davis Chirchir, waziri wa elimu Ezekiel Machogu na waziri wa huduma za umma na utendakazi Moses Kuria. Je, katiba ya Kenya wa mwaka 2010 inasemaje katika suala hili nzima la baraza la mawaziri? Katika kipengee cha 152, baraza la mawaziri inafaa kujumuisha rais, naibu rais, mwanasheria mkuu na mawaziri wasiopungua 14 na wasiozidi 22. Katiba inakubali idadi ya juu zaidi ya mawaziri kuwa 22 huku idadi ya chini zaidi ikiwa 14. Swali kuu ni mbona rais asibuni baraza la mawaziri 14 pekee ili kupunguza mzigo kwa Wakenya? Phoenix Oluoch, KTN News.
Tangazo la Rais William Ruto siku ya Ijumaa kuwa mashirika